Mambo vipi mamna familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rich Mitindo ameendelea tena ku posti jumbe nyingine kadha wa kadha kwenye akaunti yake ya Instagram ambako akionyesha ujauzito wa Jacqueline WOLPER. Lakini hii hapa hivi yote ni kutaka kuonesha kwamba Mange Kimambi bwana, kitu ambacho alikifanya cha kusema kwamba WOLPER kashajifungua sio kweli. Lakini Mange Kimambi naye kakomaa kweli kweli, anasema jamani, msiamini porojo zao, Jacqueline WOLPER kashajifungua tena zamani tu. Nashangaa sana kama kuna watu ambao bado hawaniamini mimi. Kwa hiyo Mange Kimambi anazidi kuaminisha watu wake kwamba bwana Jacqueline WOLPER kajifungua, lakini vile vile Rich Mitindo naye anajaribu kuaminisha watu wao kwamba bwana Jacqueline WOLPER shemeji yenu bado hajajifungua, mama yenu mdogo, shangazi yenu bado hajajifungua, dada yenu pia bado hajajifungua. Rich Mitindo ameposti picha hapo akiwa na Jacqueline WOLPER, alafu akiwa ameshika ile tumbo lake, alafu anakuja na kusema kwamba anasema kwamba nianze kwa kusema bismillah, maana uzito wa maneno unahitaji amani ya Allah kinywani mwangu. Anasema kwamba nina furaha sana ninaposhika tumbo lako, ninavyomsikia mwanangu, nikiri kusema hili tumbo lako limetunza thamani kuliko thamani zinazomilikiwa na World Bank. Anasema kwamba nianze kwa kusema bismillah, maana uzito wa maneno unahitaji amani ya Allah kinywani mwangu. Anasema kwamba nina furaha sana ninaposhika tumbo lako. Anasema kwamba ninavyomsikia mwanangu, nikiri kusema hili tumbo lako limetunza thamani kuliko thamani zinazomilikiwa na World Bank. Alafu akaja akatagi pale WOLPER, akamtagi pale Romy 3D, ndo mpiga picha, alafu Mitindo Kraski ndo aliyomvalisha. Huyu hapa akaja akasema mpaka umeposti hivi tayari kashajifungua. Hongereni sana ise. Hongereni sana. Hapa bado watu wanazidi kubisha kwamba bwana acha kutufanya sisi watoto wadogo bwana, huyo kashajifungua. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo hongera kwa kutetema kwa mara ya pili, ila pia atadeka kwa muda mfupi mwingine anakuja. Kwamba ila pia atadeka kwa muda mfupi mwingine atakuja na akizubaa muongeze mwingine watatu. Unaona bwana, Rich Mitindo akaja akasema mjinga wewe. Salsha akaja akasema hongereni sana. Huyu ni shabiki wa WOLPER, akaja akasema congratulations brother. Huyo mwingine akaja akasema hongereni sana Wachaga kwa Wapare, mmeamua safari hii. Huku Nandy huku WOLPER kweli wameamua. Kwa sababu kwamba bado na Grad kina Nandy. Mwingine akaja mpaka akasema kwamba mpaka kiumane, kwa sababu kwamba nakwambia wamalize na sie tuanze kuwalipiza. Kwa sababu kwamba huyu Rich Mitindo kwani ni Mpare? Kwa sababu kwamba hapana, kina Nandy, Gladness WOLPER, Mpare ni mmoja, Wachaga wawili. Mwingine akaja akasema kwamba nyie Mungu yupo jamani, wi Jacqueline WOLPER aliteseka sana kupata mtoto. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe mlikuwa mpo serious eh? Mwingine akaja akasema kama akajifungua mtuambie wa Mbeya tusionekane waongo, ila hongereni sana ise. Kwa sababu kwamba limekupita kumbe Rich hawezi kutoa picha za mimba akiwa hajajifungua. Yupo na katoto karembo kama ndani kametulia. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani hongereni sana kweli, Mungu huyu ni wetu na ni mwema. Hongereni sana, Mungu wetu ni mwema. Mwingine akaja akasema kwamba jamani hongereni sana kweli Mungu. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba kakiwa kakike kakarichi kwamba nitakusaidia kutafuta mbwa mkali maana katakuwa kakiuti sana. Mwingine akaja akasema kwamba tayari ni kakike hako. Kwa sababu kwamba hakika wapendwa, Mungu awape subra ya kumuanda mgeni wenu, ya kumuandaa mgeni wenu ajaye, ya kumuanda mgeni wenu ajaye. Mwingine akaja akasema kwamba congratulations anasema kwamba great news. Mwingine akaja akasema kwamba bado ufanye kazi kutwa kugawa mimba tu. Au mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mbona una panic, kwani hiyo mimba unabeba wewe? Au mwingine akaja akasema kwamba Kwani wamekuomba hela ya kula? Watu wanajiweza, iweje wewe umie? Walimwengu bwana, mna maneno. Anasema kwamba wasipozaa wagumba, Mungu kawapa uzazi tena wanazaa, mnaanza kuwatolea maneno ya kashfa. Kwa sasa kwamba da, anasema bamba tu bamba. Anasema kwamba hata hivyo umri umeenda sana, weka vitu mzee. Mwingine akaja akasema kwamba congratulations to you guys. Mwingine akaja akasema kwamba hongereni sana, hakika Mungu ni mwema. Mwingine anasema kwamba hongera sana kaka Rich Mitindo. Anasema kwamba tupo site, tunatafuta jina. Mwingine akaja akasema kwamba ndugu yangu WOLPER anashika haraka kama sungura hadi raha. Haya bwana, kwamba WOLPER anashika mimba chap chap. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu ni mwema ise, awalinde sana, awapiganie kila hatua mnayopitia. Mwingine akaja akasema hongereni sana kwenu ninyi nyote jamani. Ni hatua kubwa amepiga. Mwingine akaja akasema kwamba dada yangu kipenzi, unatuheshimisha sana, kwa mara nyingine tuseme tu nakupenda mno. Mwingine akaja akasema kwamba hata kama mkeo kizazi chake unakijulia, ukilengo unakipatia, ndo avae miwani ndefu kama njia ya Pangani. Anasema kwamba amjui kisayansi mtoto anadhurika na mionzi. Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba hongereni sana ise, anasema kwamba mdumu jamani, nawapenda. Mwingine akaja akasema kwamba nyie mnao haya bwana. Mwingine akaja akasema maandiko huyu matusi jamani, kwa sababu kwamba sema wewe jamaa unafaidi, unakojolea pazuri sana ise. Kama haitoshi unakojolea eti unakojolea hadi watoto wanapatikana. Mwingine akaja akasema kwamba hongereni sana ise kwa hiyo hatua, kwa sababu kwamba ila hana manyonyo jamani, yani tumbo lote hilo vizua ndo hivyo aise. Hello, mna raha kweli. Always congratulations to you guys. Mitindo jifunze kuandika basi ka. Mwingine akaja akasema kwamba congratulations nice couple, more blessings to you guys. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.